Yes, kama kazi kama dazi inakuaje? Hapa naitwa BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa yale mastori ambayo anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Mr Info hapa Jackson Jambele Bizmani na kumekaa kizazi kabisa. Jukumu langu ni moja, kuzunguluka kupitia maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba nakuletea zile info kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, nikiwa napita pita kupitia mtandao wa Instagram nakutana na hii moja kubwa, nikiwa na showcase, ngoja ni share na wewe ambaye unatufuatilia kupitia BinaTV. E bana, wote tunafahamu kuhusiana na record joint ya Zuena ambaye imeweza kufanya vizuri kabisa kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, na sio tu ngoma ambayo imeweza kupokelewa kwa ukubwa, lakini pia mwanadada ambaye ameweza kushiriki as a video vixen, namzungumzia Zuena Diamond Platnumz, kuweza kupata umaarufu mkubwa kupitia ngoma hii hapa ya msanii Diamond Platnumz. Sasa tunafahamu wakati wa utengenezaji wa ngoma kuna mambo mengi ambayo yanatokea, ambayo mengi tunaweza tukajua baada ya behind the scene kuweza kutoka, lakini kuna mengi tunaweza tusijue kama behind the scene isipoweza kutoka. Sasa leo msanii Diamond Platnumz anatuibia siri kuhusiana na kwamba kupitia ngoma hii ya Zuena kuna sehemu bwana mashairi yaliweza kubadilishwa, yaani mashairi ambayo yaliweza kuimbwa mwanzo na msanii Diamond Platnumz yalikuja yakabadilishwa na yakawekwa mashairi mengine kupitia ngoma ile pale. Sasa kupitia ujumbe ambao umepostiwa kupitia peji ya msanii Diamond Platnumz ya WCB Wasafi, kuna caption ambayo inasomeka hivi: Hivi unajua kuwa vesi hii ilibadilishwa mara mbili? Sikiliza zote mbili kisha tuambie unadhani iliyopitishwa ndo imekaa unyama ama iliyotolewa ndo ilikuwa unyama? E bana, sasa kupitia hii hapo utapata kuzifahamu kupitia BinaTV Zen, utatuambia kwamba ni wapi ambapo Diamond Platnumz ilikuwa verse unyama ama ni sehemu ipi ambayo ilikuwa unyama. Lakini ni kwamba ngoma hii mpaka kukamilika kuna sehemu bwana iliweza kubadilishwa verse na msanii Diamond Platnumz. Sasa tukasikilize hizi zote mbili, ya kwanza lakini pia ya pili, then we back again, utatuambia kati ya kwanza ama ya pili ni wapi ambapo Diamond Platnumz ilikuwa ni unyama. Bana, kati ya hizi mbili kuna moja haijatoka, ilitolewa means kupitia record joint ya Zuena. Sasa sikiliza kwa makini, then nitakuja kutupa majibu kwa yale ambayo umeweza kuyatazama. I go by the name Jackson Jambele Bizmani na kuemeka kizazi kabisa, mkali wa infotainment ambaye niko hapa kupitia BinaTV kukupa zile infotainment zote.
Zuena sote na ibada na dini, kufuka uko kajilipie, siku hizi kageuza biashara.